Tarehe 27 alikamatwa kutokana na kosa la shambulio, ambapo alituhumiwa kwamba alimshambulia, wakiwa wawili walimshambulia kijana mmoja huko Ifakara, na katika kumshambulia huko akamvua nguo wakiwa wanataka kumlawiti. Kijana huyo akafika polisi na kufungua jalada. Baada ya jalada kufunguliwa, ndo sababu zilizopelekea sasa marehemu na kijana huyo mwenzake wakawa wamekamatwa kwa kosa hilo tarehe 27. Tarehe 28 marehemu na kijana mwenzake waliondolewa kituoni na kwa mujibu wa sheria wakapata dhamana. Lakini ilipofika saa 4 usiku tukapokea taarifa, jeshi la polisi wilaya ya Kilombero Ifakara walipokea taarifa kwamba kati ya wale watuhumiwa wawili waliopata dhamana ambao walikuwa wameondoka pale kituoni, mmoja anaitwa Kelvin amefariki dunia katika hospitali hiyo. Kwa hiyo alikuwa nje ya dhamana. Na baada ya taarifa hizo yakaja malalamiko kwamba kijana huyo basi alishambuliwa na askari wa jeshi la polisi. Nini sasa jeshi la polisi tumefanya? Baada ya kupokea taarifa hizo, tumefungua jalada la uchunguzi. Na uchunguzi tangu wakati huo, uchunguzi umeshaanza, unafanyika, sababu jalada la uchunguzi tayari limefunguliwa. Katika uchunguzi huo, mwili wa marehemu umefanyiwa postmortem. Umefanyiwa postmortem na madaktari wa serikali ambao pia ndugu wa marehemu wamewaridhia kama sehemu ya watu wanaotakiwa kuwepo kwenye postmortem. Sasa taratibu za kuandaa taarifa za report on postmortem ni za hospitali. Sisi kama jeshi la polisi tunafanya uchunguzi kuhusiana na tukio hilo ili kubaini mambo yafuatayo. Je, kuna tukio la mauaji? Na kama kuna tukio la mauaji, nani aliyafanya? Ndio hayo tunayochunguza. Tunafahamu marehemu alikamatwa katika ile tukio, akasafirishwa, akaletwa kituoni, akalala, kesho yake akapewa dhamana, akaenda kufia hospitali. Kwa hiyo tunachunguza malalamiko yanayoletwa na wananchi, lazima yafanyiwe uchunguzi. Na sasa hivi ninapoongea na nyinyi ndugu waandishi, timu ya uchunguzi inayoongozwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa iko Ifakara. Mimi jana nilikwenda kule, nimemwacha mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai na timu yake wako kule. Wamejikita kule kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika. Sisi jeshi la polisi tunasema kama kuna mwananchi yote ana taarifa zozote zinazohusiana na tukio hilo, basi azilete polisi ili tuweze kuzifanyia kazi. Lakini pia tunasema kama itaonekana kuna mtu yote amehusika, sheria iko wazi. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Kama kuna taarifa zote watuletee, na ikibainika mtu yote ataweza kuchukuliwa hatua. Na kwa kipindi hiki, jana nimekutana nao baadhi ya ndugu wa marehemu, nimezidi kuwakumbusha wajibu wao wa kutii sheria za nchi, wajibu wao wa kuwa wavumilivu wakati vyombo vilivyokabidhiwa jukumu la kisheria la kuchunguza vikifanya kazi yake. Kwa hiyo hicho ndicho ninachoweza kusema ambacho tunaendelea nacho. Lakini pia nichukue nafasi hii mimi kama kamanda wa polisi wa mkoa kuwapa pole kwa kufiwa. Na hilo jana nimelifanya na maofisa wenzangu, pia tumetoa rambirambi zetu.